Mvuha leo ina sifa za ziada. Kijiji kilichopo zaidi ya kilomita 90 kutoka katikati ya manispaa ya mji wa Morogoro kimekuwa makao makuu ya halmashauri ya mji wa Morogoro. Hapa huduma muhimu za kibinadamu ni jambo la kufikirika, hivyo hakuna njia ya mkato kwa halmashauri hii yenye ndoto ya kuwa na maendeleo zaidi ya kubisha hodi bodi ya serikali za mitaa kupata usaidizi wa rasilimali fedha.
Tupo kwenye hatua ya maandalizi sasa ya kuja ya kuchanganua nini tunatakiwa tufanye au mradi gani ambao tunataka tuutekeleze ili tujue gharama na namna ya kulipa, basi tutafika moja kwa moja kuomba. Nafikiri kama ulivyotaja, tuna changamoto hasa kubwa hizi za majengo, watumishi, nyumba za kulala, lakini hata majengo ya ofisi wewe mwenyewe ukiangalia mazingira unaona. Kwa hiyo tumejipanga, tutapitisha kwenye vikao vyetu vya waheshimiwa madiwani kwenye kamati ya fedha na kamati pamoja na baraza, kuona kwamba tunakopa kwa ajili ya ujenzi wa soko hapo kijijini ulipopita Mvua ili tuongeze mapato ya halmashauri, lakini pia ujenzi wa stendi pamoja na ujenzi wa jengo letu la halmashauri.
Ahadi inabaki kuwa ni ahadi tu. Maandishi yanaonyesha halmashauri iliahidi kutoa mchango wa kisheria ili kutunisha mfuko wa bodi na hivyo kupata baraka za kuwa mkopaji.
Tulishachangia mwanzoni kama shilingi milioni 9 na kitu, lakini pia tumejipanga kuanzia mwezi Septemba mpaka mwishoni, basi tutaangalia kulipa kwa installment tatu, kulipa hizo milioni 9 nyingine kwa ajili ya kutunisha mfuko huo.
Baadhi ya halmashauri kwa kutambua au kutotambua zimejikuta katika orodha yaliyokopa bila kufanya utafiti na mchanganuo wa kile wanachokopa. Pesa ya mkopo inapaswa kuwa na malengo thabiti.
Unapokopa kwanza uwe na sababu ya kukopa, uwe tayari umeshaweka plani kwamba umekopa utafanyia kitu fulani, sio kwamba unakopa uwe na fedha ndo ufikirie, lakini hapana. Na hiyo sio serikali za mitaa tu, hata mtu binafsi unapokwenda benki unachukua fedha milioni 20, hujafikiria chochote utafanya, yani hujafikiria milioni 20, unajua itakutia wazimu yani. Utaamua kufanya vitu ambavyo ile mimi sijawahi kula nyama, unanunua nyama. Lakini fedha ya mkopo huwa sio kulia nyama. Fedha ya mkopo unaingiza kwenye mzunguko, ndicho kinachotakiwa. Na kama kweli tutaendelea, kama kabisa tutaendelea, unakopa afu unafanyia kitu kingine, mimi nakwambieni tutaua bodi yetu, na ile bodi ni ya kwetu sisi, haina mtu mwingine bali ni sisi wanufaika, wanachama, na ndo tunailea, inasimama kwa migongo yetu. Sasa tutaiua kwa mikono yetu kwa sababu hatuna plan. Na sio kwamba tatizo liko kwa waheshimiwa madiwani au wakurugenzi au wachumi wao, hapana, ni plani na ule utayarifu. Kwa hiyo lazima tukae, tuwe tayari kukopa, tuwe tayari kuendeleza, tuwe tayari kufaidika na tuwe tayari kulipa.
Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani unaojipambanua kwenda kasi ya serikali ya awamu ya tano kwa dhana ya uchumi wa viwanda umeweka mikakati ya kukitumia chombo hiki cha serikali kuwa na kiu ya maendeleo, lakini hilo litawezekana iwapo halmashauri zinazokopa zitajenga utamaduni wa kulipa kwa wakati madeni yao.
Tunapokopeshana tunasaidia vile vile kuongeza ule mfuko na kupelekea na wengine kukopa. Sasa kama utakuwa umekopa alafu ukashindwa kurejesha, ina maana unazuia watu wengine wasiweze kukopa. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii pia kutoa rai kwamba kwa sababu swala hili ni swala la mpango na tunapaswa kama halmashauri kuweka katika mipango yetu ya bajeti ili kumudu kurejesha hiyo mikopo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wenzangu na halmashauri nyingine mbalimbali kuhakikisha kwamba mikopo hii baada ya kupewa basi tunairejesha kama ambavyo tulivyokubaliana.
Baadhi ya halmashauri zimekuwa zikikengeuka kufuata masharti ya mradi na kujikuta mkopo ukienda kombo na kuzifanya halmashauri nyingine zenye uhitaji kukosa fursa ya kukopa. Hivyo ipo haja ya kuondoa mkanganyiko huu.
Muhimu ni kusimamia kile ambacho tumekipanga.
Kuna huo ugonjwa wa kupanga alafu kwenye kutekeleza tunatekeleza kitu kingine, hiyo lazima tuondokane nayo. Ni vizuri sana kutumia fikra zetu na kuumiza vichwa wakati tunapanga, ili wakati wa kutekeleza tutekeleze kile ambacho tulikipanga. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba ni muhimu sana kusimamia mpango wetu, kwa sababu mwisho wa siku hata matokeo yanapimwa kutokana na ule mpango ambao mliopanga.
Kwanza itoe elimu, vile vile mikopo ilitolewa kwa wakati, kwa sababu kama sisi hapa tuna shida ya stendi, lakini tunaweza kukaomba ile mikopo isifike kwa wakati. Kwa hiyo nakiangalia zaidi kwamba inapocheleweshwa na si maendeleo yetu nao yanacheleweshwa. Na uweke taratibu nzuri za kuomba, kwamba unapoomba kwa nia ile ya kwenda kufanyia mkopo ifanyie kwa nia ile ile.
Elimu bado inaonekana inahitajika kwa halmashauri.
Mkopo unapotolewa, cha muhimu ni elimu. Ukishampa mtu elimu, sidhani kama ule mkopo anaweza kushindwa kurejesha. Unaona, ukimpa elimu anatakiwa mkopo akafanyie kitu gani na afanyie kitu ambacho kitaweza kuzalisha na kurudisha mkopo.
Mwendokasi wa jarida Maridhawa la Star TV unaingia jijini Dar es Salaam. Licha ya makao makuu ya chama na serikali kuhamia Dodoma, bado alijaliacha salama jiji hili na pilika pilika kama ilivyo ada. Baada ya wilaya za Ubungo na Kigamboni kuzaliwa, sasa jiji hili lina halmashauri za manispaa 5, hali inayofanya huduma za kijamii kwa wananchi kusogezwa karibu. Licha ya bodi ya mikopo ya serikali za mitaa kutoa mikopo kwa halmashauri za miji, manispaa na majiji kwa riba ya chini ikilinganishwa na taasisi nyingine za kifedha, baadhi ya wakurugenzi hawana ufahamu na bodi hii.
Nikiri kwamba sasa ndo nimepata uelewa mzuri, lakini kabla ya hapa sikuwa nimeielewa bodi ya mikopo ya serikali za mitaa ni nini. Lakini baada ya ufafanuzi ambao nimeupata sasa, nimeielewa na nimeiona faida yake, na nadhani hii ndio itakuwa mkombozi katika uendeshaji wa halmashauri zetu, hasa kwa kuzingatia changamoto tulizonazo katika makusanyo na mapato ya halmashauri.
Kutokana na baadhi ya mapato kuchukuliwa na serikali kuu, uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Ilala unaiona bodi ya mikopo ya serikali za mitaa kama njia isiyo na magugu ya kuzitoa kifungoni halmashauri kimapato.
Kama tukiweza kuitumia hii bodi yetu vizuri, tutaweza kuendeleza miradi mingi na ikiwezekana kwa wakati mfupi, lakini pia itatuwezesha na sisi kujenga uwezo kama halmashauri wa kuweza sasa kuanza kubuni vyanzo vya mapato, sababu tayari tuna uhakika wa kuweza kupata fedha sehemu fulani kwa ajili ya uendeshaji wa ile miradi yetu.
Mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, moja ya manispaa zinazonawiri kwa ukusanyaji wa kodi, Nasibu Mbaga, anasema hulka ya kulipa madeni ipo ndani ya moyo wa binadamu, lakini vyovyote iwavyo, hakuna njia ya mkato mtu au taasisi inayopiga hodi na kuchukua mkopo.
Ujue sasa masuala ya mikopo sasa unaweka afu ndo unakopa. Sasa kama ukuweka ukukopa itakuwa shida. Na kumekuwa na tatizo kidogo nadhani katika uchangiaji. Kwa hiyo ukichangia kopa ndio utaratibu wa fedha, unaweka alafu ndio unakopa. Sasa kama hujaweka ukukopa itakuwa shida pia.
Tangu ilipoingia madarakani, serikali ya awamu ya tano imekuwa ikifanya mabadiliko katika uteuzi wa nafasi mbalimbali. Zaidi ya nusu ya wakurugenzi walioteuliwa ni wapya, lakini wana wajibu wa kuzitambua taasisi zenye usaidizi kwao.
Nadhani ambao tulikuwepo awamu iliyopita na tumeingia awamu hii nadhani hatuzidi 60, sina uhakika, lakini sidhani kama hatuzidi 60 kati ya 180. Kwa hiyo unaweza kukuta watu karibu 120 ni wapya. Moja ni hili mnalolifanya sasa hivi, hilo la kwanza. Lakini la pili, wanaweza kutafuta utaratibu wa kukutana nao angalau hata siku moja. Watu wakakutana, hata kwa sababu ofisi zetu ziko pale Dodoma, kwa katibu mkuu pale Dodoma na kwa waziri pia, maana yake TAMISEMI iko pale Dodoma. Kuna vikao vingi tunafanya Dodoma. Wanaweza kachukua nafasi hiyo, tukiwa na vikao vingine wakaunganisha, wakaweza kueleza watu pale, inakuwa ni rahisi pia.
Afisa anayehudumu ndani ya bodi ya mikopo ya serikali za mitaa makao makuu mjini Dodoma anapata bahati ya kupewa fursa kukigeuza kikao hiki cha kawaida cha wakuu wa idara na kuwa darasa la kuijua bodi ya mikopo ya serikali za mitaa.
Kwa hiyo sheria hii ya bodi, tena zilikuwa sheria mbili.
Mwaka 1982 ile sheria ya serikali za mitaa namba 7 na namba 8, moja ilihusu halmashauri za miji, nyingine ikahusu halmashauri za wilaya. Baadaye mwaka 2004 serikali ikaona hapana, hizi halmashauri zote mbona ni moja, hakuna haja ya hii iwe na sheria hii iwe na sheria hii. Kwa hiyo wakalivaa wakairekebisha. Kwa hiyo ni sheria 290. Sheria hii 290 ndio inayowaruhusu nyinyi kuwa wanachama wa bodi ya mikopo ya serikali za mitaa, na ndio hii sheria inayowaelekeza mchangie na mkope.
Kuuliza maswali kunatoa biashara ya ufahamu ya kile kinachoelekezwa.
Nauliza kwamba uchangiaji huu ambao unafanywa kwenye bodi unafanywa kwa mujibu wa sheria ambao halmashauri inapaswa kuchangia kwa lazima au inakuwaje hapa?
Financial capability ya bodi ikoje kwa sasa kuweza kumudu changamoto hizi, endapo kwamba maombi, kwa mfano Ubungo tukaomba maombi, tuweza kuhakikishiwa ndani ya muda gani tuweza kupata mkopo huo kwa kutokana na mahitaji yetu, ukilinganisha na hapo nyuma kulikuwa kuna changamoto kubwa kama hiyo.
Ilikuwa ni wajibu wa bodi kuwaandikia wakurugenzi kwa halmashauri zile zilizogawanwa kwamba tunaomba tupate jinsi mlivyogawana ili tuweze kutenganisha hizi pesa ziende Kinondoni au ziende Ubungo. Kwa hiyo sikutegemea kwamba sisi mkurugenzi wa huku walete barua yenyewe, lakini nyinyi mlitakiwa mtuambie kabla mjapanga hii milioni 198.
Hapa baadhi ya hoja zinatolewa ufafanuzi.
Hapa MCR maana yake ni 10% ya mapato yako ya ndani ndio tulikuwa tunayachaji. Sasa hawa watu wakurugenzi, maana wakurugenzi ndio wenye bodi yao, walipokaa Arusha kule kwenye kikao cha Alati tarehe 15 mwezi wa 10 2013 wakasemaje? Tunataka mbele ya safari hii bodi ya mikopo ya serikali za mitaa ije iwe benki ya maendeleo ya serikali za mitaa, na sisi kama serikali za mitaa tufike mahali tuwe na benki yetu. Wakazungumza hivyo. Walipozungumza hivyo, wakaniagiza kwamba mhasibu, fanye hesabu tujue tunaongeza shilingi ngapi. Nikawauliza, mnapenda muongezeje? Muongeze equivalent to MCR au muongeze vinginevyo? Wakasema kama tukiongeza equivalent to MCR itakuwa much better. Kwa hiyo kile kiasi walichochangia kama MCR ndio hiki sasa kiasi ambacho wanachangia kama mtaji.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri manispaa ya Ubungo John Kayombo anasema Tanzania ina bodi nyingi zinazosimamia taasisi mbalimbali, lakini bodi ya mikopo ya serikali za mitaa imejitenga na bodi nyingine kutokana na utendaji wake wa kazi.
Yaani ukiongelea bodi ya mikopo ya serikali za mitaa, maana yake unaongelea halmashauri yaani moja kwa moja bila kupindisha. Na mikopo yake sasa inayotoa ni tofauti kabisa na mikopo mingine. Ukikompea na mikopo mingine ina mambo mengi, ina bima, ina kodi, ina ucheleweshwaji. Lakini bodi ya mikopo ya serikali za mitaa uzuri wake sasa ni sisi halmashauri sasa kuandika kama ni andiko la mradi, ni sisi halmashauri kulipa zile gharama za awali tu ambazo zipo kisheria. Tukishalipa na sisi tunaomba sasa kukopeshwa kwa ajili ya mradi husika. Kwa watu wa bodi watakuja kwa ajili ya kuangalia mradi wetu ni mradi gani, watakagua, watasoma andiko la mradi, wakiridhika, wakiona mradi wetu ambao tunakwenda kufanya una faida kwa halmashauri na serikali, wanatupa mkopo ule. Lakini uzuri wa bodi ya mikopo sasa ya serikali za mitaa, hawakupi mkopo wote. Kwa mfano umeomba bilioni 200 au bilioni 2, haikupi mkopo wote bilioni 2, itakupa kwa phases.
Kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano, hapa kazi tu. Ubungo wanataka kuitekeleza kauli hii kwa vitendo.
Halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa mwaka huu wa fedha ambao ni 17/18 tumejipanga kukusanya bilioni 23.3 mapato yetu ya ndani. Na katika kukusanya huko tumejipanga pia tukishakusanya ili tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo. Na tuelewe tu kwamba halmashauri zote nchini Zinapanga kukusanya na kutumia. Katika kutumia 50% ya mapato yale ambayo ni nusu, tunakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini tukumbuke tu kwamba utekelezaji ule wa miradi ya maendeleo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndio ilani ambayo ndio chama ambacho kimepewa ridhaa na wananchi kuongoza nchi hii. Kwa kila tunachokifanya, kukusanya mapato, kujenga mashule, kujenga hospitali, kujenga maabara, chochote cha maendeleo kwa wananchi, tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chenye ridhaa. Ndio maana mimi mezani kwangu na wakuu wangu wa idara wote tuna kitabu hiki tunacho. Kwa hiyo tunasoma kwa kila peji nini kimesema, ilani imesema nini, tunatekeleza kulingana na miongozo hii. Hawa ndio wamepewa dhamana. Kwa hiyo sisi kama Ubungo tuko vizuri na tunajiandaa sasa kuandika andiko la mradi ili tuweze kukopa na kuweza kuandaa miradi mizuri ya masoko, ya stendi, ili sasa kuweza kujikita zaidi kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio ilipewa ridhaa na wananchi wa Tanzania.
Katibu wa bodi Richard Mfugale anasema licha ya baadhi ya wakurugenzi 185 nusu yao kuwa ni wapya, elimu inaonekana ndiyo msingi madhubuti wa kuifanya taasisi ya serikali kutambulika kwa wadau wake, kwa kuwa anayebadilika ni mtu na si ofisi.
Swala ni kwamba ugeni wa mkurugenzi ni ugeni kwenye taasisi, lakini taasisi ilikuwepo hata kabla mkurugenzi yule hajapewa madaraka ya kusimamia taasisi hiyo. Na kwa maana hiyo atakapofika katika taasisi atakuta kuna nyaraka zinazoonyesha uwepo wa bodi hii. Lakini ikumbukwe kwamba kwa sababu mfuko upo siku zote upo, jukumu la kuwaelimisha wateja wake ambao ndio, licha kwamba ni wateja tu pekee yake, lakini ndio wenye hisa, kwa sababu wao ndio wamechangia mfuko huu ambao tunautumia kwa ajili ya kukopesha watu wengine. Tutaendelea kuwaelimisha kwa maana ya kwamba bodi sasa hivi na kama ambavyo tunapata nafasi ya kukaa na nyinyi watu wa vyombo vya habari, bodi itaendelea kutumia vyombo vya habari na njia mbalimbali za kufikisha ujumbe wa uwepo wa bodi yenyewe, manufaa ya bodi na kwa wadau wetu. Lakini isiishie hapo tu. Bodi inafanya utaratibu kwa sababu apex body ya local authorities ni ALAT. Bodi kupitia vikao vya ALAT itaendelea kuwahamasisha wakurugenzi na wenye viti wa halmashauri pamoja na mamea wa taasisi hizo ili waweze kuona umuhimu wa kuwekeza katika bodi yao ambayo kwanza ina sura ya kiserikali, inatoa mikopo yenye riba nafuu, lakini hata hivyo ni nafasi ya kujijengea wigo mwingine nje ya utaratibu wa kawaida wa bajeti za halmashauri.
Bodi ya mikopo ipo katika gwaride moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuifanya Tanzania nchi ya viwanda kwa kuachana na miradi ya zama ya alfu lela ulela.
Tunataka kuondoka sasa katika ile tradition scheme ya kwetu sisi ya kuzungumzia mambo ya stendi, kuzungumzia majumba ya vitega uchumi mbalimbali. Tunataka kwenda kusupport drive ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli, drive ya viwanda. Lakini viwanda katika maana ya bodi hatuzungumzii vile viwanda mega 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 industries, hapana, au mega factories, hapana. Sisi tunataka kuzungumzia viwanda vile ambavyo ni vidogo vidogo, na kwa maana hiyo tukiweza kwenda kuwasupport wakulima wa korosho wakapata viwanda vidogo vidogo baada ya kufanya upembuzi yakinifu kati ya kwetu sisi na watu wa SIDO, tukipata na watu wa SIDO ambao wenzetu watatoa technology, sisi tutatoa funding, halmashauri itajikita katika utaratibu wa kuguarantee, lakini halmashauri itaandaa utaratibu wa vikundi ambavyo vinahitaji kuwa supported.
Teknolojia inakwenda kasi kupindukia na hali inaifanya dunia kuikabili hali hiyo. Mabadiliko ya kanuni na sheria havikwepeki.
Kanuni zipo, lakini kanuni hizi zipo kwa ajili ya kufanya bodi hii iweze kuoperate vizuri katika majukumu yake ya kila siku. Na kwa maana hiyo hakuna kitu ambacho kinakaa milele. Lazima kanuni ziweze kubadilika ili kureflect mahitaji ya sasa. Mahitaji ya sasa kama nilivyosema, kanuni za awali zilikuwa nazungumzia kwamba lazima tufanye investment kwenye majengo, kusaidia halmashauri kwa maana ya kubridge budget zao za maendeleo na vitu kama hivyo. Lakini sasa uhitaji wa sasa hivi unabadilika. Uhitaji wa sasa hivi si kwenye majengo tu peke yake.
Uhitaji wa sasa hivi vile vile kupromote biashara. Uhitaji wa sasa hivi ni kupromote yani kupromote vitega uchumi vinavyoweza kuleta tija, si katika structure ya halmashauri peke yake, hata katika structure ya vikundi. Na katika structure ya vikundi maana yake unatachi maslahi ya mtu mmoja mmoja. Na kufanya hivyo tunakuwa tumepanua wigo wa msaada wa bodi hii kwa watu walio wengi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba sheria na kanuni tutapropose mabadiliko kulingana na hali iliyopo sasa hivi. Lakini vile vile hatutokwenda mbali sana na mandate, kwa sababu mfuko huu una mandate yake. Hatuwezi kutoka leo sasa badala ya kukopesha taasisi tuseme tutabadilisha sheria kwa ajili ya kukopesha mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja mmoja watakopeshwa katika mabenki ya kawaida. Sisi kazi yetu ni kusapoti maendeleo yaliyoko katika LGA. Kwa hiyo principal, yani tuzungumze kwamba wale principal contributors wetu ambao ndio LGAs, wao ndio wataangalia mahitaji ya maeneo yao na vile ambavyo wanafikiri bodi inaweza ikasupport. Lakini hatutoishia tu hivyo. Tutabadilisha vile vile utaratibu, badala ya sisi bodi kusubiri wao watu watuletee. Kama tunaona kuna fursa tunayoiona sisi katika level ya bodi inapatikana katika mamlaka ya serikali fulani, sisi vile vile ni wajibu wetu kwenda kuwashauri wale watu kwamba kuna fursa hii imejitokeza, tunaiona katika level ya bodi kwamba fursa hii inaweza ikafanyiwa, inaweza ikawa grabbed, watu wakaweza kuifanyia kazi, kitega uchumi kikapatikana, watu wakaweza kufaidika na kwa maana hiyo. Kwa hiyo katika utaratibu wa namna hiyo tunajua kabisa kwamba kwanza tutakuwa tunaendelea tuna support mandate yetu ya awali kabisa ambayo ndio kama ilivyoanzishwa, kama instrument iliyoanzisha mfuko huu, lakini vile vile tutakuwa tunapeleka utaalamu wetu katika mamlaka ya serikali za mitaa ili mwisho wa siku kuwe na win-win situation, wao waweze kufaidika, lakini vile vile bodi iweze kupata funds za kuweza kujiendesha na kutanua mfuko kwa ajili ya kukopesha mamlaka ya serikali za mitaa zilizopo na zitakazokuja zitakazojitokeza hapo baadaye.
Mwenyekiti wa Bodi ya Serikali za Mitaa Dr. Frank Haule Hawasi anasema bodi yake inafanya mageuzi ya sheria na kanuni zilizopo ziweze kwenda na mahitaji ya wakati uliopo. Lengo ni kwenda sambamba na mabadiliko yanayohitajika kwa sasa.
Ipo kanuni, zipo miongozo ambayo nayo tunaipitia ili kuweza kutoa maamuzi ambayo maamuzi sahihi kwa hizo bodi ili waweze kufanya majukumu yao ambayo yanayostahili. Lakini jambo lingine ambalo naona la msingi pia ni mageuzi ya kiutendaji, na hususan katika kuongeza wafanyakazi wenye weledi ili waweze kufanya majukumu yao inavyostahili.
Baadhi ya wakurugenzi wamekuwa wakienda kinyume na mikataba wanayowekeana na bodi juu ya mikopo inayochukuliwa na kudhaminiwa. Pengine bodi haina meno kama zilivyo taasisi nyingine za kifedha. Dr. Hawasi anapaza sauti hapa.
Ninachokiona mimi hapo, jambo la msingi ni serikali ambayo naiomba serikali sasa iweze kukata moja kwa moja ile michango ya akiba ya hizo halmashauri kupitia ofisi zao. Hii itatusaidia sana hizi halmashauri ziweze kutoa michango yao kwa wakati unaostahili. Lakini kwa sisi bodi tutaendelea kuweka kanuni, kutimiza au kufuatilia zile kanuni za kurejesha mikopo kwa wakati.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo amesema licha ya bodi ya mikopo kuzisaidia halmashauri kutimiza wajibu wao kwa jamii, kulipa madeni kwa bodi hakukwepeki licha ya visingizio kuwa baadhi ya mapato yamechukuliwa serikali kuu.
Bodi hii hatutaki iweze kudondoka. Bodi hii tunataka iweze kusimama vizuri, na ikisimama vizuri itaweza kusaidia sana halmashauri mbili, kwa sababu za halmashauri zetu, kwa sababu tukiangalia kwamba hata swala zima la riba ambapo bodi hii inatoza ni riba ya 13% ukilinganisha na taasisi zingine za fedha kuanzia 18% mpaka 20%. Kwa hiyo kuna fursa nzuri sana, mlango mzuri kwa halmashauri kuweza kupata fursa hii. Kwa hiyo tuna kila sababu kuzisimamia sasa halmashauri zetu, lakini wale wakurugenzi wetu wote na madiwani wetu ambao wako huko ndio wasimamizi wa kamati za fedha waone sasa kuna haja ya kutosha kusimamia halmashauri zao vizuri, kuhakikisha kwamba madeni yao yanalipwa. Kisingizio cha kusema kwamba mapato mengine sasa yamechukuliwa na serikali kuu, nadhani sisi sio kisingizio mwafaka, kwa sababu sasa hivi kwa mfano kama property tax inakusanywa na TRA, lakini ni jukumu la TRA sasa hivi kurudisha haya mapato katika halmashauri kutokana na bajeti zetu tulizozipanga. Kwa hiyo hicho sio kisingizio cha kusema kwamba watu washindwe kurudisha mikopo katika hizi bodi, kwa sababu tunajua kwamba bodi hii imewekwa kwa mujibu wa sheria, na sheria hii lazima inapotekelezwa na bodi hii inaposimama ndio itaweza kuzihudumia halmashauri zake vizuri katika kuhakikisha kwamba zinapatia misuli ya rasilimali fedha kwa ajili ya kufanya uwekezaji katika maeneo yetu.
Licha ya kuwa baadhi ya halmashauri zinaongozwa na vyama vya upinzani, Lakini ilani inayotumika sasa ni ile ya Chama cha Mapinduzi CCM kilichopata ridhaa ya kuongoza nchi mwaka 2015 hadi 2020. Swadakta, Jarida Maridhawa kwa leo hii ilikuwa linazimulika halmashauri za miji, manispaa na majiji zinavyojaribu kupambana na hali zao kwa kutumia Bodi ya Mikopo ya Serikali za Mitaa ambayo ipo chini ya Ofisi ya Rais kama kurunzi la kutambuka minyororo ya vikwazo. Hadi wakati mwingine, ni mimi msimulizi wako Samadu Hassan nikikuaga na kukutakia utazamaji uliotukuka wa vipindi mbalimbali hapa Star TV. Kwa heri.